Okay. Vile mnajua ni Ghetto President Gaucho. Leo nataka kushukuru vijana ambayo wamejitokeza kupigania nchi na kupigania zile vipengee ambayo William Ruto alikuwa anajaribu kuforce ndani ya Financial Bill 2024. Tunawashukuru na tunapongeza hao vijana kwa kupigana. Unajua si kila siku ni si Gaucho ndio tunapigana, hapana. Iko wale wengine pia wanatoka wanapigana, na si lazima Raila Odinga ndiye atoke nje apigane. Watu wengine pia wanajitokeza wana defend nchi yao. Na ile kitu imekuwa ya kwamba ukweli yenye iko Kenya, kitu imeharibu Kenya ni ukabila, ndio imetuleta kwa hii shida ambayo tuko nayo. Watu wasidanganyane. Hata kama leo Wakenya wengine wametoka wamepigana, lakini ukweli yenye iko ni ukabila imeleta tuko kwa hii shida. Shida ambayo leo imeshika watu wote ni shida ambayo ililetwa na watu ambayo wanaona hao ndio wanajua ukabila na hao ndio wanafaa, na zile wanaumia ndio watu wanafaa wajitokeze. Kwa nini watu wengi wamenipigia simu, wameuliza kwa nini wanabunge wengi wajatokeza? Kwa nini watu wengi sana wabunge wajatoka? Mimi nakumbuka last time tukitoka, watu walikuwa wanasema tunaharibu biashara zao. Walikuwa wanasema sisi tunafaa tushikwe, tupigwe, hata wengine walikuwa wanaenda faa wanasema tuuliwe. Then wengine wakati baba wetu Raila Amolo Odinga, the president wetu Raila Amolo Odinga, wakati alikuwa anatoka nje walikuwa wanasema oh, anaharibu biashara ya wengine, Raila hapendi amani, Raila ni mtu apendangi amani, hajaipenda amani, alisumbua Moi, akasumbua Kibaki, anasumbua Uhuru, sasa tena anataka kusumbua William Ruto. Sisi tukasema badala sasa hii tuharibu biashara ya watu wengine, sisi pia tulishangaa leo watu walikuwa wanaharibu biashara zetu. Sasa zile leo hata mimi sikuenda kazi, gari yangu iko toka kwa parking kwa sababu mliharibu biashara yangu na mmeharibu biashara ya wale mlikuwa mnalalamika wanaharibu biashara yenu, leo wanaharibu biashara, mnaharibu biashara yao. Na mimi sisi wadanganya, watu wamefanya hii nchi kuwe hapa bila kuwadanganya ni watu wa Central. Central ukabila ambao mmeweka Kenya hii. Sasa zile nyinyi mko na shida, mnaambia watu waungane, watu wasikuwe na ukabila, watu wakuwe kitu moja. Tutakuwa na kitu moja, zile mambo yenu mmefinywa, watu wakuwe kitu moja. Sasa zile watu wanaumia, wa kabila zingine zikiumia, watu wasiharibiwe biashara yenu. So that's why watu Kenya wengi hawakujitokeza. Wakenya wengi walikaa wakiangalia, kwa sababu sasa hii watu walijua ya kwamba wengi wametoka juu ya financial bill, wale walitoka na wengine bado walikuwa wameandamana kwa sababu manyumba zao zilibomolewa. So mimi nataka kusema ya kwamba ili watu wakuwe pamoja, lazima watu wa Central waonyeshe Wakenya ya kwamba hata hao pia wako ready kukuwa na umoja. Kwa nini nasema hivyo? Since independent, eti watu wamekuwa president ni watu wawili tu, ni watu wa Mount Kenya na Kalenjin. Sisi Wajaluo mmesema ya kwamba tuwezi kuwa president kwa sababu sisi hatujatahiri. Wakisii wameshinda wakitahiri hapa, mjawahi ona kama mnaweza wapea. Wabukusu wanasimamanga, wacha nyinyi mnadungwa nini ya kugandisha. Unaona? Si nyinyi mnadungwa nini ya kugandisha. Wabukusu wanasimama hivi live, wanakatwa wakiangalia. Hamujawahi kubali kuwapea presidency. Unaona? Hamujawahi kubali kupea watu wa Mombasa presidency. Unaona? So mimi nimesema ya kwamba enough is enough. Baba aliitwa Mgoroki, baba ameitwa wazimu, mtu ako Mathare. Sasa hivi watu wanataka atoke kwa nini? Si bado anaendelea na dawa ya wazimu. Unaona? Sasa anaendelea na dawa ya wazimu. Amekuwa amepona lini? Sisi wafuasi wake tunajua baba bado wazimu, anaendelea na dawa ya wazimu. Unaona? Na mimi nasema ya kwamba hata hii story Gachagua anasema ya one man, one vote, one shilling. Baba aliweka kwa BBI. Mkasema Kenya hii si Kenya ya reggae. Ni Kenya hii, Kenya hii mukakata waya ya reggae, mkausha speaker. Sasa hii tukasema okay, Kenya ni Kenya ya Rose Muhando. Tumeanza kudansi Rose Muhando, mnaturudia tena turudi reggae ya kwamba eti yo one man one vote one shilling. Mimi nasema ya kwamba ili tu support hiyo mambo ya one man one vote one shilling, tunataka tuambie Gachagua ambaye alisema ya kwamba baba amekula pesa ya BBI, baba alikuwa project ya Uhuru, baba apendengi nini, baba ameleta kitu ya ujinga. The same same huyu baba ambayo mna enjoy constitution ambayo mna enjoy 2010, wakati alileta ya kwamba tukuwe na devolution, mulisema baba analeta majimbo.
Ruto na Margaret Wanjiru na mapastors wali campaign against new constitution, mkisema Raila Odinga anataka kugawa nchi. Leo tuko na 45, 40, 47 counties ambayo mna enjoy in the name of Raila Odinga. Wakati leta BBI hii one man one vote one shilling, mlisema eti hiyo kitu hamtaki, ni kitu mbaya. Sasa hii nini mmeona uzuri? Inamaanisha Raila Odinga, nyinyi watu wa Mount Kenya, nyinyi mnislolana plus Deputy President Gachagua, kumbe alisoma kidogo, kwa sababu kitu Raila Odinga alisema afanye hesabu mpaka akapita, yeye sasa ndiye anaanza ba a ba cha da. Kama Raila Odinga alishatoka huko, ndiye amerudi huko. So mimi nataka kusema ili sisi wafuasi wa Raila Odinga tu support hiyo mambo ya one man one vote one shilling, hiyo tutapiga break sahi, hatuna spika ya reggae, hatuna mawaya, tungoje mkuje muback Raila Odinga ama Kalonzo Musyoka kama president, then to discuss hiyo kama Raila Odinga ako State House. Hata in fact tutawapea one man one vote one shilling, tutawapea one man one vote 50 shilling, tutawekea watu wa Central 50 shilling, haitakuwa tu one man one vote, tutaongeza mpaka nyinyi. Raila Odinga ikuwa tu State House, tutapea nyinyi hiyo, hatutapea nyinyi 1 shilling. Wakamba watachukua 1 shilling, Wakisii watachukua 1 shilling, watu wa Coast watachukua, lakini sisi tuta make sure kwamba after voting Raila Odinga ama Kalonzo Musyoka amekuwa president ya nchi, then tutapea nyinyi, itakuwa one man one vote 50 shilling upande ya Central. Lakini kama bado mjatuambia, hata ndururu hatutawapea. Wacha one man one ndururu hatutawapea. Unaona, one otonglo hatutawapea mpaka to make sure ya kwamba mumeswallow hiyo tribe yenyu na kurudi na kuungana na Wakenya, mu vote mtu mwingine. Unaona, mimi nasema hivi na nasema ni uchungu. Raila Odinga ni baba yetu. Raila Odinga amesacrifice vitu mingi sana kuhusu hii nchi, lakini ikifika wakati wanatusiwa. Huyu Raila Odinga mulisema ya kwamba akichukua president atabomoa nyumba zenyu, ataharibu vitu zenyu. Leo manyumba zenyu ijabomolewa, haijabomolewa, imebomolewa. Mpaka hata nilishangaa, kumbe wamama wengine bado wako na nywele kama ile ya Maumau ya kukaa kwa msituni, wako nayo hapa Mathare, wamefuga nywele kama ile hapa Kenya hii, bado iko watu kama hao. Unaona? So watu wasidanganyane, iko tabia ambayo watu wameweka nayo, Wakikuyu zile wanaumia, Wakikuyu wakiumia wanaona shida yao ni shida ya Wakenya. Shida ya Wakenya wengine kama hao wana hiyo shida, waoni kama ni ya maana. Lazima mkue ya kwamba hii shandana ambayo sasa mmetuweka tunakanyaga na mguu tupu, ni nyinyi mlituweka. Na mjue ya kwamba Raila Odinga BBI ingepita, watu wangefaidika sana ni nyinyi, wasichana wenyu. Hakuna watu wamelead kwa single mothers kuliko nyinyi. Ona vile mungepata hiyo 6000. Juu single mothers nyinyi ndio mmelead. Nyinyi ndio mtakangi, unapoita mtoto Njoroge na mtoto ni Onyango. Unaita mtoto Kamau na mtoto ni Ongeri. Nyinyi ndio mmejaa na ma single mothers. Bado nini? Unaona? Sasa ndio mmetukujia sasa hii eti one man one vote one shilling. Na sisi tunasema ya kwamba William Ruto mlisema ni kiongozi na mlisema ni God send. Mimi nafurahia Ruto sahii akienda Central, ile mambo ya Moriega, Moriega Rege aliwacha. Sahii either aongee Kiswahili ama Kizungu, akipata hata ataweka sheria ambayo wakipata mtu anasalamia watu na Moriega, Moriega Rege ndani. Unaona? So sisi tunasema ya kwamba nyinyi tumetuletea Ruto. Leo mnatuambia Ruto ni mbaya. Amekuwa maje mbaya na wiki mbili? Amekuwaje mbaya? Mimi nilisema hata nilikuwa sisi kama watu wa Raila Odinga, supporters wa Odinga Kenya mzima, tulishachuna mwili, tulishachuna tumbo, tukakuwa ready ya kwamba hiyo bill ikipita tutaumia na nyinyi wote. Wacha tuzame. Unaona? Wacha tuzame nyinyi wote ndio mjue. Iwezi kuwa ya kwamba nyinyi meza zile mambo ni sawa, tutoke. Eti sasa mlikuwa mnatuambia eti tokeni, tokeni tukuje tusaidie. My friend, tunataka ya kwamba kama mnataka ukweli wa Kenya wajue ya kwamba mmeswallow hiyo jinga yenyu ni upuzi zenyu, then this time round musupport mtu kutoka nini ingine akuwe president. Huwezi kuwa for 24 good 20 karibu since hii dunia ya Kenya ianzwe, eti tribe mbili tu, 24 Moi, 10, 10, 10 Kibaki, 15 Kenyatta, 10 Uhuru, 10, 10, 10, 10 Uhuru, alafu nani, alafu Kalenjin tena mwingine mnasipige sema ende 10. So mimi nasema nafurahia vile sasa pia mmedividiwa. Ndindi Nyoro wanapigana na Gachagua, then wasichana wenyu kazi yao ni kufurahisha akina Sudi kwa room. Unaona? So hiyo sisi tunafurahia, na mimi nasema bila kuogopa ya kwamba hatunge attend hiyo maandamano. That's why hiyo maandamano ilikuwa tu na sehemu pale juu kwa wadosi.
Pande hii ya river ukichansia tu hapo City Hall, ukivuka Tom Mboya Ambassador haikukuwa, ulikuwa unaenda tu town na una nini tu. Sisi tungetangaza, hata Ruto angejua, hata angebadilisha hiyo kimbenge yote, angetoa hata angeandika hata kitu tunataka. Sisi tutakuwa tunamwambia tunataka andika Wajaluo wa travel mali popote, anaandika. Andika Waluhya watapeleka mali, anaandika. Andika Wakamba wasisumbuliwe wakinini, tungemwambia vile naandika. Lakini hii imekuwa ya watu huko tu juu, na walikuwa nacheka na tear gas. Unaona hata maskari hawajachoka. Sisi ingekuwa ni kukrukakra, tungekuwa ni kimbikimbi, ni chwa chui chwa chui, ingekuwa noma. Na hata watu kama matown bado ilikuwa na mabuses. Sisi tuite maandamano, buses ikuwe town. Basi zingekuwa town, hakuna raia ingeingia town, unaona. Lakini tunasema ya kwamba wale wamejaribu, wamejaribu na tunashukuru hao kwa hiyo, but ukweli bottom line ya hii life ambayo tuko nayo Kenya ni ya kwamba Mount Kenya lazima wawache tribal na wawache hiyo nini wako nayo. Sasa hivi mmeshindia watu Raila Odinga toka Raila Odinga. Sasa hivi sisi, wacha niwaambie ukweli yenye iko. Sisi one man one vote yetu ni Raila Odinga. Financial bill yetu ambayo inatustress ni Raila Odinga. Raila Odinga akikuwa poa, sisi hatuna shida. Hata iwekwe unga 400 na Raila Odinga anacheka. Sisi wafuasi wa Raila Odinga, Raila Odinga ndio investment yetu. Raila ndio biashara yetu. Raila ndio profit yetu. Raila ndio katiba mpya yetu. Bora Raila Odinga kwa sababu tukiona anapiga ana address nchi ya Namibia huko kama anasmile, sisi tayari hatuna wasiwasi. Mkitaka tujue tukuwe na wasiwasi, mtachezea Raila Odinga ndio mtajua sisi Raila ndio biashara yetu. Ile wakati tulitoka maandamano, Raila tulifeel ya kwamba Raila Odinga ameumizwa. That's why tulitoka. Lakini saa hii eti tutoke kwa sababu watu wanalia nyumba zao zinabomolewa. Haiwezekani. Toeni tax mkipenda, mtoe tax mkipenda, usitoe tax, lakini ukweli iko, mkitaka tusupportiane na nyinyi lazima msupport Raila Amolo Odinga na msupport tribe ingine. Sisi hata kama Raila Odinga anataka kuchukuliwa achukue chairman ya AU, lakini ile kitu tulikuwa tunataka Raila Odinga sana ni Raila Odinga kuwa president wa nchi hii. Hiyo AU hatukukuwa na haya jana nayo. Unaona, tutaichukua tu juu imekuja, but ile tulikuwa nayo sana ni kukuwa president wa nchi hii. Lakini nimewambia bado Mount Kenya, mkiwacha Ruto aende 10 good years, musahau presidency Kenya hii. Lakini tunasema ya kwamba mulisema watu wasikuwe na fujo, watu wasilete manini hapa Kenya, tukuwe na amani. Sasa hizi tumekuwa na amani, mnatuita tena kwa maandamano. Wakati tulikuwa na maandamano, mnasema sisi hatuna biashara, hatuna vitu ya nini, tunaharibu nchi, Raila hapendi amani, Raila ni mtu wa fujo. Akinyamaza baba toka. Kwani nyinyi hamuna baba zenyu? Unaona? Na tunasema baba Raila Odinga, hii ni wakati yako ya kunona. Baba naona wafuasi wa Raila Odinga, ni wakati yenyu ya kukula ile kitu yako ndogo, tukingoja ile wakati baba atatuambia what next. But ukweli iko, Ruto lazima ajue Wakenya wanaumia, vijana wana kazi. Unaona, wazazi wetu wamekuwa frustrated. Ile vitu ulipromise, ulisema ya kwamba ni bottom up, kuinua watu, kuinua, kupeleka juu. Wakenya mkujua ya kwamba mkicelebrate ya kwamba eti wheelbarrow na mkokoteni itapata kazi. Ruto amepea wheelbarrow na mkokoteni kazi kwa sababu saa hii vile tunaongea, tukiona nyumba zilikuwa zinabomolewa, wheelbarrow ilikuwa inabeba mawe ya Wakikuyu ikipeleka mali inaenda kuuzwa. Mkokoteni ilikuwa inabeba mabati ama chuma ikipeleka kwa scrap. So Ruto akipromise anatenda. Ruto ni ile chama yake inaitwa kusema na kutenda. Enyewe Ruto alisema ya kwamba wheelbarrow na mkokoteni ilipata kazi, ilipata kazi. Na wewe hebu niulize, hakuna mtoto anaweza gonjeka akibebwa na wheelbarrow. Mtu akibebwa na wheelbarrow ama mkokoteni ni mtu anaenda kukufa. Lakini sisi chama ya Raila Odinga ni chama ya ODM. Mtu akigonjeka lazima daktari aandike machungwa. Haandikia hata ni ngumu kuandikia mananasi. Anaandikia ukishakula ugali yako na samaki, kula machungwa. Hakuna siku daktari anakuandikia ya kwamba eti wewe ukigonjeka usukumwe na wheelbarrow ama usukumwe na mkokoteni. Unaona? So mimi nasema ya kwamba ile kitu iko Kenya hii ni ukabila ndio imetuleta hii shida. Kama si ukabila hatungekuwa hapa. Alafu sasa ile nyinyi mnaumia, mnaambia Wakenya tuungane eti tuache ukabila. Tuache kwa nini? Na Yesu Kristo ndiye alianza ukabila. Wakati Yesu alishikwa, si aliulizwa wewe ni kabila gani? Akasema mimi ni Myahudi. Si ilikuwa ukabila? Kwa nini mimi mnakataa sasa niseme mimi ni Mjaluo?
Na nyinyi pia mtusaonyesha nyinyi ni wa Kikuyu. Mimi ni Mjaluo na niko proud, mwingine ni Mluya, mwingine ni Kisii na mwingine nini. So my friend, ni jukumu yenyu muache ukabila na muonyeshe Wakenya wengine wanaweza kuwa president, or else vita yenyu mtapiga peke yenyu. Asanteni na Mungu abariki. Ya mwisho, Gachagua, ulisema hii nchi sasa hata ukilia unalia aje? Ulisema hii nchi ni nchi ya share. Ulisema ya kwamba utaweka mtego ya ile kama ya panya ya kushika Raila. Hatujui Raila aliruka aje hiyo mtego yako. Sasa wewe mwenyewe unalia hujapata shares. Unalia na wewe ulikuwa chairman ya shares kwa kampuni ambayo CEO, alafu wewe ni deputy CEO. Kumbe hata wewe hujapata shares. Wewe mwenyewe unahangaishwa, unakuja kutuvutia bag ingine ya 30 ya 4000 eti watu wa kuonea huruma. My friend, uliambia Wakenya ya kwamba Kenya hii ni shares ni ya tribe mbili, Kalenjin na Kikuyu. Leo mnatuambia eti sasa shares umenyang'anywa shares una. My friend, ile kitu ulisema kwa mdomo yako ndio inakufanyikia, na hiyo ndio kabila ambayo mmeweka nayo watu Kenya, na watu wataki kuambia eti Wakikuyu wakifanyia watu kitu hamtaki muambiwe. Mimi nasema Wakikuyu, ukabila nyinyi ndio mmeweka kwa watu, na wache itambae. Kila mtu msituambie eti sahii tuache eti mkikuwa kwa social media wacheni ukabila tukue kitu moja. Wacha kila mtu aende na kabila yake. Tupatane 2027. Asanteni na Mungu akipenda wabariki.